Harmonize amejibu kuhusiana na watu kujiuliza maswali mengi kadha wa kadha juu ya video ambayo Harmonize na Mbosso siku ya jana waliweza kuiachia video ya wimbo wao. Sasa hapa watu wakajiuliza, kuna vitu kwenye ile video Harmonize bwana alikuwa anavifanya ambavyo kwa namna moja au nyingine watu wakajiuliza kwamba je, Kajala Masanja hii video aliiona na akaipitisha au vipi? Kajala Masanja hii video aliiona na kuipitisha au vipi? Kwa sababu mle ndani kuna vitu ambavyo Harmonize kavifanya, watu wanaona kabisa kuwa lazima hivi vitu kama Kajala alikuwa hajui basi akiviona ataumia sana. Sasa Harmonize bwana akaweza kujibu hilo, kuhusiana na ruhusa ya Kajala Masanja kuhusu kutoa hiyo video ambayo humo ndani ndio hivyo unamuona Harmonize na huyo video vixen wake ni hatari kweli kweli wanavifanya. Kajala bwana akajitokeza hapa kwenye hii page ya Bongo Trending baada ya kuwa amepost sasa hizi picha za Harmonize akiwa anafanya hayo mambo mle kwenye hiyo video na kuandika tu kwamba hii video Harmonize kafanya matusi sana humu ndani, Kajala Masanja hajaona nini? Sasa Harmonize akaja hapa akacomment kwa kusema kuwa ningetoaje bila wife kuiona? Ningetoaje bila wife kuiona? Kwamba bwana Harmonize anasema angetoaje hiyo video public bila mke wake kuiona, bila Kajala kuiona. Kwa hivyo Kajala aliiona akaipitisha, ndio maana video imeweza kuachiwa. Kwa hivyo light kama Kajala angesema hapa sitaki, maana yake hivyo vipande msingeviona. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka kwa sababu kwamba Konde bwana, wife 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 wife. Huyu akasema kwamba Harmonize akatukana, anasema Harmonize jamaa umewahi kujibu. Huyu akasema kwamba bombo clat. Anasema Konde una ubongo wa natural AI. Inatosha kusema kwamba inatosha sasa kwa magoma haya. Anasema hata tulio single tunaanza kufosi tujiatachi sehemu. Anasema Konde una ubongo wa natural AI. Inatosha sasa kwa magoma haya, hata tulioko single tunaanza kuforce kujiatachi sehemu. Huyu anasema kuwa ila Konde tumekoma. Huyu akasema kwamba lazima aulizwe waifu, vipi tuachie hii au tukashuti upya? So hapa lazima kuwa lazima Kajala Masanja aulizwe na Harmonize kwamba vipi bwana tuachie hii au turudi location tukashuti upya. Huyu akasema kwamba ila Konde, huyu akasema kwamba eti wife, kwa sababu kwamba na kweli ukimuuzi tena, kwamba ukimuuzi tena tutaonyeshana. Kwamba Harmonize na kweli ukimuuzi tena tutaoneshana, tutakuonesha. Okay, tutakuonesha. Okay, sawa. Maana yake hapa anamwambia Harmonize kwamba asivyo Harmonize bwana ajitahidi kwa namna zote asimkwaze Kajala Masanja. Huyu anasema kwamba goodbye. Huyu akaja akasema naam. Anasema kwamba wewe mtoto wa Kiislamu huna mke, acha ulimbukeni. Huyu akaja akasema kwamba wife, kwani umeoa lini brother? Huyu akasema kwamba Harmonize kajibu leo. Kwa sababu kwamba ila Konde, kwa sababu kwamba umekuja kuweka mabegi sio? Huyu akasema kwamba Basata naifungia, kwamba Basata naifungia Kajala asione. Huyu akaja akasema da, anasema ndio ndio. Huyu akasema kwamba usiku sana mzee, vipi? Huyu akaja akasema kwamba bombo clat. Huyu akasema kwamba hapo sasa mkuu fanya yako, waache wapambane na akili ya kusevu, kwamba waache wapambane na akili ya kusevu unga ndani badala ya mane. Huyu akaja akasema Harmonize bila wife kuthibitisha usingeitoa, si ndio? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba watu na wake zao jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema asante, asante studio. Konde we ni muongo bwana. Anasema Ule ulimi ulitaka kwamba ule ulimi ulitaka kuhulu. Yakaja akasema kwamba Harmonize, kwa hiyo mwanangu wewe hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani kwako umeona ni kama ushamba tu eti na mambo ya kizamani. Anasema kwamba mama swala, anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Harmonize, kwa hiyo mwanangu wewe hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani umeona kama ni ushamba, mambo ya kizamani hayo, maana huelewi LA muadhini wala, lakini hapa inaonyesha kwamba hauelewi la, hasa maandika LA au hauelewi la muadhini wala la mdani, swala la we, kwamba swala wewe unadili na vinavyokufurahisha wewe tu, sio poa mzee. Huyo mwingine akasema, anasemaje? Anasema kwamba mzee kaka. Mwingine anasema